Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kurudia zamani, wewe ni rukuni kwa penzi la
Hey, mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? It's another beautiful day, another beautiful furahi day. Ni siku ya kufurahi, tunaita Cool Friday. Siku fulani hivi waga nzuri, ni mwanzo mzuri wa weekends kwa wale wazee wa bata na imani waga wanatamani sana Ijumaa iwahi kufika ili wakare bata nini na nini. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao bado tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni chungu cha 11 kwa wale ambao tulianza tarehe 7, kwa wenzetu ambao walianza tarehe 6 ni chungu cha 12 na somo inaenda vizuri tu kabisa. I hope kwa wale ambao tuko katika mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona kinachoendelea. So karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu unaojisikia uko nyumbani. Karibu, nimekuletea story ambayo kuna kitu ambacho alikiandika mdau wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Ni kitu ambacho sijajua kwa upande wako wewe utaweza kusadiki maneno yake au utachukuliaje, lakini ni kama nani maoni yake kulingana na muziki unavyoenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa namzungumzia Richard Mavoko, wengi tukimfahamu kama Rich Mavoko, zao la mji kasoro bahari, na kuwa nazungumzia kijana kutoka pale mkoani Morogoro. Anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini imeonekana kama kuna kudrop kwake baada ya kuachana na lebo ambayo alikuwa nayo WCB. Sasa wacha nikupitishe katika kile ambacho kimeandikwa. Aliandika hivi: kwa wapenzi wa muziki mzuri watakubaliana nami kwamba mmoja ya msanii aliyekuwa anatuburudisha vilivyo na kufanya masikio yetu yapate burudani ya kutosha ni huyu bwana mdogo Mavoko. Tulipokuwa tunasikia Mavoko anakwenda kutambulisha wimbo mpya, masikio yetu yalijawa na hamu kubwa kutaka kusikia safari hii amekujaje, na alikuwa hatuangushi kwa kweli. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walitengeneza hit songs za kutosha enzi zake kama vile Silali, Roho Yangu, Pacha Wangu, Mermi na kadhalika. Na pia amezipamba nyimbo nyingi na kuzifanya zisikilizike na zivutie masikioni mwa wengi kama vile lile lisongi la bwana mdogo Stamina Kabwela. Mavoko alilipaisha vilivyo na sauti yake kwenye chorus na nyinginezo nyingi ambazo alizifanya hivyo. Akaendelea kuandika kwamba na hata alipoamua kujiunga na kijana mwenzake Diamond Platnumz katika lebo ya WCB bado hakukosea sana, japo wadau kadhaa wa muziki waliona kama amepotea sana kuchukua uamuzi huo, maana ni kama ameua upinzani ambao aliutengeneza Platnumz. Maana Alikiba alianza kupwaya na vita mpya mjini ilihamia kwa Diamond Platnumz pamoja na Mavoko. Pamoja na hayo yote, bado Mavoko aliendelea kutuburudisha baada ya kutoa nyimbo kadhaa akiwa WCB kama vile Kokoro aliyomshirikisha Diamond Platnumz, Imebaki Story, Show Me aliyeimba na Harmonize na nyingine nyingi ambazo aliimba na wasanii wenzake. Baada ya mgogoro ambao kiukweli chanzo cha huo mgogoro anaujua vizuri mwenyewe Mavoko, akaamua kujitoa WCB na hapo ndipo alipoanza kudorola huyu kijana. Kiukweli kuna nyimbo amezitoa akiwa yuko nje ya WCB, lakini hazijafikia hata robo ya uwezo alioonyesha mwanzo. Kwa mimi naona kama kule alikuwa akikosewa na WCB, basi alivyotoka angejitahidi atoe vitu vikali ili kutuaminisha kuwa alikuwa sehemu ambayo si sahihi, ila imekuwa kinyume chake, jamaa anazidi kupotea katika ramani ya muziki wa Bongo. Haya alikuwa ni maoni ya mdau ambao yeye aliyaona kwa upande wa Rich Mavoko. Sasa sijajua kwa upande wako wewe utaona vipi, lakini ifahamike wazi kwamba Rich Mavoko hakuanzia muziki ndani ya kundi la WCB. Rich Mavoko alianza muziki kitambo kidogo, na nakumbuka kabla hata hajajiunga na WCB, kiukweli alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni hit kweli kweli, alikuwa ni wa moto, alikuwa fire hatari. Yani ilikuwa ikitoka kweli ngoma ya Mavoko watu masikio yanakaa wazi kusikiliza, jamani Mavoko anatoa ngoma hivi na hivi. Alihit kipindi kile kama ambavyo umeelezewa hapo, ngoma zake kama vile Roho Yangu, Marry Me, ile sijui nikupeleke kwa Mama Rishadi, sijui nini na nini. Da, kipindi kile Mavoko alikuwa mtamu bwana bwana, yani alikuwa akitoa ngoma unachukua kabisa. Sijajua, mimi naona kwa sasa hivi yeye pia anatoa ngoma nzuri, ila wewe kama mdau, mimi siwezi kuwa jaji sana. Wewe una mawazo yako ya kuweza kusema kwa upande wako, unaonaje hilo ambalo mdau ametuletea? Lakini nakumbuka kipindi kile anatoa ngoma, aliwahi pia kufanya chorus katika wimbo mmoja wa Darasa, ilikuwa ni hit song kiukweli, ilishine, ilikuwa kali hatari. Baada ya pale wakaanza kama vile kumpambanisha na Diamond Platnumz, na kipindi kile ndo Alikiba alikuwa kama vile amedrop hivi kabla ya kurudi tena kwa mara nyingine. Kama unakumbuka Alikiba kuna kipindi alidrop, ndo baadaye tukaona kwamba The Return of the Kings akawa amerudi King mwenyewe nini na nini. Kwa hiyo kipindi kile Alikiba ameanza kama kupwaya kupwaya, wakaanza kumringanisha Mavoko pamoja na Diamond Platnumz wakawa wanasema wana bifu, wengine wakaenda mbali kusema wanarogana, sijui Diamond anamroga Mavoko, Mavoko anamroga Diamond, kila mwingine akawa anasema kwamba wanajisi, yani kila mtu akawa anasema kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu si unajua competition inapokuwa kati ya watu wawili lazima mmoja wao aweze kuna nini, yani lazima tu mmoja wao atakuwa anaonekana kwamba huyu amemfanyia mwenzake hivi, ndio maana unaona huyu amekuwa juu, ndio maana amekuwa hivi, kwa sababu Diamond amemkuta Mavoko katika muziki, hilo liko wazi, yani ingawa hakumkuta katika muda mrefu sana, lakini amemkuta katika muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukasema hapana aisee, yani huyu mbona amekuwa hivi na hivi, yani amekuwa mtamu sijui nani, kila mtu anasema kwa upande wake. Kwa hiyo tuliona maneno yalikuwa mengi, mwisho siku kumbe waliamua kuudhihirishia umma kwamba wao hawana mgogoro, hawana tofauti yoyote, hawashindanishi kusema kwamba labda hawaelewani sijui nini na nini. Alikuwa ni maneno ya mashabiki, kama ambavyo imekuwa the same kwa Diamond na Alikiba sasa hivi, ambavyo wanasema kwamba kila mmoja akiulizwa anasema kwamba hana tofauti na mwenzake, ila ni mashabiki tu waga wanaamua kusema vile, lakini kwa upande wao hawana tofauti. Kwa hiyo Diamond akaamua kuudhihirishia umma, hatimaye akamsaini Richard katika lebo yake ya WCB. Tukaona muziki ukaanza vizuri nini na nini, akaingia pale muziki ukawa moto, lebo ikachemka. Tukaona kweli alitoa ile ngoma ya Kokoro, kuna Show Me, alishiriki pia katika ile ngoma ya WCB wote ile zilipendwa, akawa hivyo. Mwisho siku hatukujua mpaka leo chanzo ni nini, lakini aliwahi kuja kusema Mavoko, ingawa haijajulikana kama ndio chanzo kabisa, ingawa watu wanasema kwamba kuna nyuma ya pazia kuna mengine mengi, lakini alisema ni ile tu kutokuelewana katika management, kama sehemu zingine ambavyo watu wanakuwa wameshindwa kuelewana, yeye akaamua kutoka nje ya lebo na maisha mengine ameendelea. Baada ya hapo watu walitarajia sasa kwa mawazo yao, kama ambavyo anasema huyo mdau kwamba angeona ngoma utofauti na vile ambavyo alikuwa WCB, kwa sababu kipindi anaingia kuna baadhi ya watu walisema kwamba ni kama anapotea, na watu wengine wakawa wanatarajia sasa kama kweli alikuwa anapotea, baada ya kutoka kule angekuwa tofauti na ambavyo sasa hivi alivyo. So ni maoni ya mdau, wewe pia una maoni yako, lakini tulikuja kuna story ambazo zimeendelea kusikika sasa hivi kwamba anaomba msamaha aweze kurejea WCB. Sijajua hizi stories zina ukweli kiasi gani, na ni miongoni mwa maswali ambayo amewahi kuulizwa Diamond Platnumz, akasema kwamba yeye kama yeye hilo swala hajali, yani halijamfikia yeye binafsi, ila kwa uongozi litakuwa limefika, labda kwa uongozi analisikia kama ambavyo watu wengine tunalisikia, na amesema kwamba kwa upande wake yeye hana cha kusema, uongozi ndio utakaoamua, kwa sababu yeye na Mavoko hawana tofauti, ni wasanii ambao ikitokea kama watakuja kufanya ngoma labda huko baadaye watafanya itakuwaje, lakini kusema kwamba wana chuki sijui nini na nini, hapana. Lile swala lipo katika management ya WCB. So kama ni ameenda kuomba radhi aweze kurudi WCB, waweze kumsamehe na maisha mengine yaendelee, basi ni swala la management, si swala la Diamond Platnumz, umeona? Kwa hiyo ikitokea kama management itamuelewa, itamsamehe, na kama ni kweli imekuwa hivyo ameomba msamaha, basi tutaona ataweza kurejea WCB na maisha mengine yataendelea. Lakini hayo yalikuwa ni maoni ya mdau. Sijajua kwa upande wako utakuwa una maoni gani? Hebu tuambie, unadhani ni kweli Mavoko alikuwa hot sana kabla ya kuingia WCB na baada ya kuingia WCB alipotea? Au unadhani ni kweli Mavoko alipokuwa WCB ndipo ambapo alikuwa amejipatia na akawa Mavoko yule ambaye watu wanamuhitaji, na baada ya kutoka WCB ni kweli amepotea? Hilo ni juu yako, tunahitaji utupe majibu. Kwa upande wako unaliona vipi? Unaunga mkono haya maoni ya mdau au una pointi yako kabisa ni tofauti na mdau kusema kwamba wewe una kadha wa kadha na kadhalika katika kuchangia mada hii? Karibu jisikie uko nyumbani, karibu uchangie chochote kile ambacho unajisikia, ila tusitukane. Hivyo tu, karibu ujisikie uko nyumbani, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.